Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
But on the other side we have Nini ambaye yupo kwenye Refresh leo, ana ngoma mpya by the way, amefanya pamoja na Wise, na on their way kuachia kazi hiyo, kuna dramas mbili tatu ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, which obviously we have to ask. Kuna ukaribu wenu ambao kidogo unaleta utata, ukaribu ambao haukuwepo hapo kipindi cha nyuma. You guys were not that close, hatujawazoea kuwa karibu hivyo. Tulizungumza pia na Wise akawa hayupo straight kidogo na relationship yenu na kusema kwamba probably chochote kinaweza kikatokea. Vipi kwa upande wako, what's your relationship na Wise?
Mimi na Wise watu ambao kweli tuko karibu. Naweza kusema kwamba project ndio kitu ambacho kimetukutanisha sisi au ndio kinafanya sisi tuwe karibu au tunaonekana mara nyingi tuko wote. And hamna kitu chochote personal kinachoendelea kati yangu mimi na Wise. Kama kikitokea watu watajua, lakini kwa sasa hivi ni kazi. Tuko pamoja kwa sababu kama wanavyosema tumerelease nyimbo, tuna interviews mbalimbali ambazo nyingi huwa tunaenda pamoja. That's why muda mwingi mnaona tuko wote, tunazunguka wote and all that. Hata sasa hivi hapa tumekuja, tumetoka kwenye interview nyingine na tukitoka hapa tunaenda kwenye interview nyingine. That's why unaona muda mwingi tunakuwa tuko pamoja.
But also wewe ni msanii wa kike kwenye industry ya muziki nchini, na moja kati ya comments nyingi sana kutoka kwa wasanii wa kike pamoja na wadau wa muziki ni kwamba wasanii wa kike wanaonekana kutokupeana support ya kutosha. Maybe you tell us kwa upande wako, what's your comment?
Watoto wa kike sisi tuko ni wagumu sana kupeana support. Sana. Yani sana sana kupeana support. Ni kitu ambacho nakiona na kinavyozidi kuendelea kukua ndo kinazidi, yani kitaenda kuaffect mpaka muziki wetu. Ni wagumu sana kupeana support tofauti na wenzetu wa kiume. Hata kama ni kinafiki, lakini angalau wao tunaona support ambayo wanapeana tofauti na sisi. Lakini najua wao wenyewe wataelewa kipi ambacho namaanisha. Najua wao wenyewe wanaelewa na wanajua kipi ambacho namaanisha. Kwa hiyo hivyo tujirekebishe, that's it.
But also tuzungumzie kuhusu relationship kati yako na Nay wa Mitego. Rumors has it kwamba you guys mmerudiana, and the fact kwamba bado unafanya kazi na Free Nation, probably kuna watu wanahisi kuna vitu bado vinaendelea. Labda utuweke wazi pia kwenye hili. Unaweza vipi kufanya kazi na mtu ambaye ulikuwepo naye kwenye mahusiano and still kazi zikaenda sawa?
Nay ni bosi wangu, ni msanii mwenzangu, atabaki kuwa hivyo. Unajua tangu kipindi kile tulipokuwa tuko kwenye mahusiano, always alikuwa ananisisitizia sana. Kwa hiyo kazi, fanya kazi, mapenzi hivyo. Kwa hiyo I think nishazoea, yani nishajiwekea yale mazingira kwamba naweza hata nikamuona, nimekuja ofisini, nikija ofisini nafanya kazi na sepa hivyo. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, ni vitu vya kawaida, nishazoea. Kwa sababu from the beginning mimi ndo niliamua kuvunja mahusiano. Kwa hiyo kama ni mpaka nimeamua kuvunja mahusiano, that means nimeamua ku move on. Siwezi tena nikamwona mwanamke mwingine alafu nikaanza kuumia. Kwanza ukiangalia miezi sasa hivi ishapita.
Kama unapenda kuwa na muonekano mzuri wa kichwa chako baada ya kunyoa, sasa usiumize akili. Hapa na wazungumzia J&R Mtita Barbershop ambao ni saluni ya kisasa na bora kuliko zote. Fika J&R Mtita Barbershop ambao wamekuandalia huduma zifuatazo: kunyoa, scrub, bleach, wevu, massage na nyingine nyingi ambazo utazipata hapa J&R Mtita Barbershop. Wanapatikana Buguruni Rozana, mtaa wa Mitungini, Mbagala Kongowe, mtaa wa Kichangani, kwa Azizi Ali wanatazamana na zahanati ya Mtoni na Tandika wapo Sudani. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745884112. Njoo J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.